Mimi ni mfanyabiashara na nashukuru rais kwa mahojiano ambayo alikuwa anaongea na waandishi habari kueleza kinaganaga mambo ya kuhusu uchumi ama kuhusu taifa kwa jumla. Rais alifafanua mambo nyingi sana kuhusu biashara, kuhusu uchumi, ufisadi na nini. Hiyo ilifana sana kwa maana alieleza kinaganaga kwa nini nataka kufanya taasisi ya serikali iwe private ama iwe kibinafsi. Ikasema hii inaweza lete, unaweza kuzalisha pesa kwa kuliko serikali kuendesha. Sababu kama alitoa mfano kama KICC kusema hii kila mwaka inalipwa 29,000. Kasema kama kibeno kama private itaweza kuzalisha pesa nyingi, pesa zaidi ambayo inaweza kulete pesa kwa nchi ambayo itainua nchi kwa kimaendeleo ama itapunguzia watu ushuru ambayo inakuwa sahi kwa kiwango fulani. Hii ningesihi wenye kutayarisha hiyo mahojiano watengeneze kitabu, yani waprint kitabu ya kuonesha vile rais alikuwa anaongea. Sisi tupate namna njia kusoma zaidi, sababu ilikuwa tu tunasikiza kwa radio, kwa television bila wanaongea. Ingekuwa ichapishwe maneno haya hayo hiyo rais aliongea jana, ichapishwe kwa vitabu ili sisi tutumie, sababu hiyo imetukuza kama watu wa biashara. Kumbe kuna sehemu zingine ambaye tunafanya biashara lakini haikui, itakuwa namna gani, tutafanya namna gani mpaka iwe iko. Ndio rais akafafanua kama pipeline ingefanywa kama private itazalisha pesa aina hii, kama kampuni zingine ambaye taasisi serikali zingine ikifanya private itazalisha pesa kwa njia hii. Akasema, akafafanua mambo kama Nairobi, kama mahoteli ambayo imefungwa Intercontinental na Hilton na zingine. Kama ngesema KICC kama ingekuwa private ingekuwa inalete watu kufanyia mkutano huko ya dunia, kama seminar kutoka dunia, mkutano kubwa kubwa ya international.